Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Akili Mali Makame Chemje Yala.
Ya, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Wanasema kama tatu ni ndogo zigeuze kuwa chapati.
Tatu sio goli ndogo maana tatu nyingi sana. Ya. Tatu nyingi tumewasha mnara wa CLG sio mbaya kwa sababu tumekosa magoli mengi sana.
Shuka.
Unajua ni pressure ya game. Unajua Yanga hatujawahi kushinda game makundi kutoka mwaka 1998 tulivyoingia mpaka leo tulikuwa hatujawahi kushinda. Kwa leo ndio mechi ya kwanza kushinda kwenye makundi. Ilikuwa ni pressure ambayo watu wanatutia pressure, wanatuingiza katika matakwimu magumu magumu ambayo ukiangalia na ukweli ndani yake. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza ili tushinde. Kwa hiyo hatujaangalia idadi ya magoli. Kama tungeamua kupiga mnara wa 5G ungekuwepo, lakini lengo ilikuwa ni kuwini kwanza mchezo ambao tumerudisha goli tulizofungwa ile siku dhidi ya Belouizdad. Ukiangalia kwenye kundi letu Belouizdad ameshinda goli 3 mchezo mmoja, Al Ahly ameshinda goli 3 mchezo mmoja, Yanga na sisi tumeshinda goli 3 mchezo mmoja. Kwa idadi ya magoli wote kama tunaendeana hivi tumelingana kwa sasa hivi. Ya, kwa hiyo sasa hivi kinachobaki ni pointi na michezo ya ambayo tumecheza.
Sawa, kipi ambacho mnakitazama kuelekea michezo ambayo iko mbele? Yanga ni kama amekuwa na kasi ya kufunga, lakini pia tuzungumzie kiwango cha golikipa Djigui Diarra kwenye hii michuano.
Djigui Diarra sio golikipa kuzungumziwa sana kiwango chake au uwezo wake. Diarra ni
Makame, Young Africans sasa mechi inayofuata dhidi ya CR Belouizdad, alama 5 kwenye kundi, ushindi wa kwanza wa Young Africans msimu huu kwenye makundi baada ya miaka 25.
Ni ushindi ambao ulikuwa na pressure kubwa, yani kwamba watu wengi walikuwa wanaamini leo Yanga hawezi kushinda kutokana na ubora wa Medeama, lakini nasema sisi tulikuwa tunaweza kushinda game zote mbili kama waamuzi wangekuwa wanachezesha kwa kufuata sheria. Nadhani mechi ya kule tulizulumiwa sana, lakini mechi ya nyumbani kwetu tumejiuliza. Tumeweza kushinda ushindi mkubwa ambao umeshinda kwenye kundi letu umetokea. Yaani hatuna ushindi mkubwa zaidi ya huu. Alafu pia tumegawana katika kundi letu. Kila timu ambayo ina uwezo imeshinda goli 3. Kwa hiyo sisi tuna uwezo na sisi tumeshinda goli 3. Ulikuwa ni mchezo mgumu wenye rekodi mbovu ndani yake, kwamba tulikuwa tukiangalia nyuma kweli Yanga hatujawahi kushinda. 98 hatukushinda mechi hata moja kwenye makundi. Alafu safari hii ukiangalia tumeshacheza mechi mbili, hatujashinda hata mechi moja. Leo tunakuja kucheza tena nyumbani. Alafu mechi imechezwa saa 10, hatujazoea Yanga kucheza saa 10 kwa sasa hivi. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa, lakini tunashukuru kuweza kushinda hata mashabiki. Hii inatutengenezea nguvu kuelekea kwenye michezo iliyobaki.
Kiwango cha Pacome nakizungumzia.
Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji tegemezi, ndio maana hata ASEC Mimosas walikuwa wanaweza kumwandika kwenye mabendera, picha zake uwanjani walikuwa wanaingia nazo. Walikuwa wanaonyesha upendo mkubwa sana kwa Pacome. Hata pia mashabiki wa ASEC Mimosas walivyosikia Pacome anaondoka anakuja Yanga, wengi walisikitika sana, wengi waliweka emoji za kulia, za kuuliza viongozi wao nini kinatokea. Lakini ukweli ni kwamba Pacome ni mchezaji mzuri. Hata sisi Yanga tumeamini na tunamwamini pia kazi yake anayoifanya.
Na tunaendelea na tunataka aendelee kubaki.
Djigui Diarra tumekuwa ni kama mwendelezo hivi kwenye michuano ya kimataifa, kuendelea kufanya save vizuri na kuweka timu ya klabu bado mchezo.
Diarra ni kipa bora. Yaani si rahisi kumlinganisha na makipa wengine wa hapa Tanzania. Japokuwa wote wana uwezo mkubwa, lakini Diarra amewazidi makipa wengi sana Afrika. Na ndio maana amekwenda moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.